Ambapo wakazi wa kata za Igoma, Kishiri, Lwanhima na Buhongwa mkoani Mwanza wanakabiliwa na ukosefu wa maeneo ya kuzikia, hali inayowalazimu wananchi kuzika katika maeneo ya makazi kinyume na sheria. Kufuatia hali hiyo, madiwani wameiomba halmashauri ya jiji la Mwanza kukamilisha malipo ya fidia kwa wananchi ili kupisha eneo lililotengwa mahususi kwa ajili ya makaburi. Regina Ndesika na taarifa kamili.
Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani la kujadili na kuidhinisha taarifa za utekelezaji wa bajeti ya fedha ya robo ya nne ya mwaka 2021-2022, madiwani hao wamesema wananchi wa kata za Igoma, Kishiri, Lwanhima na Buhongwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya maeneo ya kuzikia.
Wananchi wanapata adha kubwa sana, imepelekea kwamba wanachimba kaburi wanakutana na mwili wanahamisha, wanachimba kaburi wanakutana na mwili wanahamisha. Lakini jirani yangu pale Kishiri ambayo ilikuwa ni kata moja ndani ya kata ya Igoma hawana kabisa pa kwenda kuzika. Leo hii wanazikia majumbani kwenye viwanja vya watu.
Kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeshapima na mkishapima kimsingi kila eneo linakuwa na matumizi yake. Sasa limepimwa eneo kwa ajili ya makazi, lakini sasa hakuna sehemu ya kwenda kuzika. Kwa hiyo walilazimika wananchi kuzika katika maeneo ya makazi.
Wanakwenda kuzika wapi? Ninakosa majibu ya kwamba wanaenda kuzika kwangu au niwapeleke wapi. Kwa wakati mwingine ninakosa heshima ya kwenda kwenye misiba kwa sababu ya swali hilo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Eric Mvati amesema halmashauri italipa fidia kwa wananchi ndani ya muda mchache na suala la malalo litakuwa limepata ufumbuzi.
Ni kwamba tutakuwa na shilingi milioni 71 ambazo zinatakiwa kulipwa pale, na tayari nimeshamhakikishia Mheshimiwa Diwani kwamba leo hii kabla hajaondoka tutakuwa tumeshalifikisha hatua nzuri sana.
Katika hatua nyingine, baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Mwanza linalojumuisha kata 18 limeazimia kwa kauli moja kubomoa duka linaloendelea kujengwa katika shule ya msingi ya Sahara kutokana na kukiuka kibali cha ujenzi. Shule ya msingi Sahara iliomba kibali cha kujenga ofisi ya mlinzi na kisha kubadilisha matumizi na kujenga duka.
Sisi kama kamati ya mipango miji tulikwenda pale tukakuta kwamba kuna geti limeongezwa, kwa maana watu kuongeza mlango wa duka, lakini kibali kilichopewa na mkurugenzi ni kile kibali ambacho kwamba amepewa kwa ajili ya chumba cha mlinzi.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.